Ni mchezo wa aina gani leo? Mlianza kuongoza goli lakini Yanga wakaja wakasawazisha na mkaruhusu tena magoli mawili.
Kiufupi mchezo ulikuwa mzuri, na ukiangalia wenzetu timu yao iko vizuri zaidi, kilichopelekea mpaka sisi kufungwa baada ya kupata kadi nyekundu kidogo imekuwa kwao imekuwa rahisi kuweza kupata ushindi wa magoli matatu.
Mliongea nini kabla ya mchezo? Mlikuja na plani nzuri sana, mlicheza mpira, ni maana Barcelona ya Bongo ama kipi hasa kilifanya mchezo vile?
Tumefuata maelekezo ya mwalimu jinsi alivyotuelekeza, alituambia tumiliki sana mpira tuweze kucheza timu kama timu tucheze, ndio imepelekea mpaka kupata goli la mapema.
Yanga ilikuwa timu ya aina gani uwanjani leo ulivyokumbana nao? Wewe ndio ulikuwepo pale na wachezaji wengine.
Yanga wako vizuri, timu yao ni nzuri, ndio maana wameweza kupata ushindi wa magoli matatu. Kiufupi Yanga wako vizuri.
Mlistahili leo kupoteza mchezo?
Basi kulingana na kadi nyekundu imepelekea kupoteza. Naamini isingekuwa kadi nyekundu tungeweza kupambana zaidi.
Kipi unawaambia mashabiki wa Ruvu Shooting?
Nachoweza kuambia mashabiki wetu wasivunjike moyo, waendelee tu kutuombea, kutusapoti. Na mimi nitafanya vizuri mechi zinazokuja.
Ni dhidi ya Yanga lakini ulionekana una kiwango kizuri sana. Ulijipangaje leo?
Unajua sisi tulifanya maandalizi si kwa ajili ya kuja kucheza na Yanga. Sisi tuko katika maandalizi ya ligi. Kwa hiyo kitu tulichokionyesha leo ni kitu ambacho ni mwendelezo katika ligi na tulijipanga kwa ajili ya kupambana katika ligi, sio kwa ajili ya Yanga tu.
Umejisikiaje mara baada ya mchezo? Mmefungwa lakini umeondoka shujaa pia kwa Ruvu Shooting. Wewe ni miongoni mwa wachezaji nyota usiku wa leo kwa Ruvu Shooting.
Kwa upande mwingine naweza nikasema nimejisikia vizuri, lakini kwa upande mwingine ni vibaya kutokana na matokeo. Na maana tulikuwa tumepanga tuhakikishe tunapata pointi 3. Kama si tatu basi tupate hata moja, kwa sababu mchezo uliopita tulikuwa tushapoteza. Kwa hiyo tulijipanga kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo kwa kiwango nilichoonyesha najisikia vizuri, lakini kwa matokeo najisikia vibaya pia.
Uimara wa Makaka unasababishwa na nini?
Ni kujituma katika mazoezi na kuzingatia yale tunayofanya katika mazoezi. Ndio.
Na ni kipi hasa ambacho unadhani kimewaadhibu siku ya leo, upungufu wenu kiwanjani ama quality ya Young Africans?
Hapana, sisi nadhani kilichotuadhibu sana ni ule upungufu wa kwetu sisi. Baada ya kupata red card tulishuka kidogo.
Wanasema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Tuna prize na ama tuna support wale ambao huwa wanafanya vizuri. Umefungwa magoli, kufunga goli ni kumpongeza mfungaji, lakini pia kumuuliza golikipa. Magoli yote uliofungwa ni lipi unaweza ukaleka hili bora, la pili na la tatu?
Magoli bwana, naweza nikasema labda goli la kwanza aliosawazisha alikuwa ni goli, alikuwa ni goli bora.
La Feitoto. Mpira uligonga kwenye mtambaa panya huko. Kipi labda hali ilikuwaje pale?
Hakika. Unajua tulivyofanya clear ile ya kona, hakuna mtu alienda kumharas akati anapiga, alijikuta ka receive na kutengeneza, na sisi tuliziba goli. Kwa hiyo alijikuta mimi sikuweza kuona mpira, mwisho wa siku nikuja kushtukia mpira umegonga post na kuingia.
Wengi wanasema Feitoto anafunga magoli haya mara kwa mara, labda hukujipanga kipindi ambacho unafanya mazoezi ukajua Feitoto anaweza akafanya chochote.
Hicho tumejipanga, na ndio maana nilikwambia kwamba tulijiandaa katika mazoezi na tulifanyia kazi kitu hicho, na ndio maana unaona ameweza kupiga mipira kama miwili nadhani.
Una lipi la kuongea na magolikipa wengine, lakini hata vijana ambao wanataka kucheza katika timu kubwa, kwa sababu umezunguka Makaka, tumekuona Gwambina, lakini hivi sasa Ruvu Shooting na timu kadha wa kadha.
Kwamba ni kujitolea na kujituma na kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo na katika klabu zao. Basi nadhani itakuwa ni kitu bora zaidi cha kuendeleza viwango vyao na kuwa katika piki bora zaidi.
Tumalizie hapa, wazee wa Mpapaso, Ruvu Shooting, mna mashabiki wengi, ongea nao.
Nani?
Mashabiki wa Ruvu Shooting unawaambia nini?
Bana waendelee kutuvumilia matokeo ya leo na matokeo yaliyopita yasije yakasababisha kutokana sisi sio bora. Sisi ni bora.